Tumeingia ili tuombe.
Amen.
Ulimwengu wa roho wamekosa amani.
Amen.
Ulimwengu wa roho wamekosa amani.
Amen.
Kwa sababu tumeingia kwa viwango vya roho.
Amen. Amen.
Kuna jambo inafanyika.
Amen.
Wakati wao wanaongoja Jumapili, sisi Mungu ameshatujibu leo.
Amen.
Wakati wanaongoja tuingie ibada ya Jumapili, wakuja wamevua manguo marefu, lakini Mungu ameshajibu leo.
Amen.
Mungu ameshatenda leo.
Amen.
Kwa sababu kile unachotoa ni gharama.
Amen.
Anaotoa gharama sirini, anagusa moyo wa Mungu.
Amen. Amen.
Anagusa moyo wa Mungu.
Amen.
Inua mkono juu, sema leo vitukio vyovyote vinavyotoka baada ya maombi haya, sitaogopa, sitaogopa. Maombi yangu yapambane na vitukio vyote kwa maisha yangu kuanzia leo, kuanzia leo, maombi ya leo ipambane na vitukio vyote vya jaribu ya maisha yangu kuanzia leo, kuanzia leo, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Daniel alikuwa anaomba. Daniel ni nani? Daniel walikuwa Wayahudi.
Amen.
Mfalme wa Wayahudi akachukuliwa mateka pamoja na wao wote wanne, ambayo Biblia inasema kwamba walikuwa watu wa akili.
Amen.
Walikuwa watu wa busara.
Amen.
Walikuwa watu wa elimu.
Amen.
Walikuwa watu na ujuzi ambayo ilikuwa extraordinary.
Amen.
Na walipofika na wakaanza sasa, wakatafuta, mfalme akatafuta watu 120. Sasa akatafuta watu watatu ili watu 120 waanza kuleta report kwa hawa watu watatu. Katika watu watatu wamechagua na Daniel wameweka katikati.
Amen.
Sasa Biblia inasema kwamba vile Daniel alikuwa mwombezi akapata kibali kwa mfalme.
Amen.
Mfalme akamwamini.
Amen.
Mtu wa maombi anapewa kibali.
Amen.
Mtu wa maombi anapewa kibali.
Amen.
Mtu wa maombi anapewa kibali.
Amen.
Vile vinavyokataa watu wengine vinamkubali.
Amen.
Vile vinavyokataa watu wengine vinakubali.
Amen.
Nimekuja kubariki mtu siku ya leo.
Amen.
Moyo wangu uko wazi kwa ajili ubarikiwe.
Amen.
Mali ulikuwa unang'ang'ana.
Amen.
Maombi ya leo yanakupa neema, yanakupa kibali, yanakupa neema, yanakupa kibali.
Amen.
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 Kama ninavyokuhubiri, si kwa pesa ninayo, si kwa kujua ninayo, si kwa ajili ya kabila ni yangu, lakini ni kwa sababu ya neema ya Mungu.
Amen.
Amen.
Hiyo neema ninaachilia kwa maisha yako.
Amen. Amen.
Ninapeana kile ninacho. Ninapeana kile ninacho. Pokea hiyo neema. Ukubalike popote unapoingia, popote unapobisha, ukubalike.
Amen.
Sema leo.
Leo Maisha ya kung'ang'ana.
Maisha ya kung'ang'ana. Ninakataa.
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 Kwa jina Kwa jina Kwa jina Kwa jina
Ninakataa. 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 Tusomee Danieli 3:6.
Kitabu cha Danieli 3:6 inasema, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao.
Rudi ine, rudi ine hapo. Ninataka uanzie ine. Tusikie ine.
Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, Enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mumeamriwa hivi, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri,
Akisema nini? Mwombezi unisikie vizuri.
Amen.
Na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuabudu sanamu ya dhahabu Mfalme Nebukadreza aliyosimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu Mfalme Nebukadreza aliyosimamisha.
Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia Mfalme Nebukadreza, e mfalme uishi milele.
Amen.
Wewe e mfalme uliotoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, ni lazima anguke na kuabudu ile sanamu ya dhahabu.
Amen.
Na kila mtu asianguke na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao.
Inua mkono juu.
Amen.
Sema leo.
Leo.
Sema leo.
Leo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Moto wote ulionipangia kwa maisha yangu, Yesu anaingia.
Moto ulionipangia Kwa maisha yangu. Yesu anaingia.
Yesu anaingia.
Yesu anaingia.
Yesu anaingia.
Yesu anaingia.
Yesu anaingia.
Kwa jina la Yesu.
Yesu anaingia.
Kwa jina la Yesu.
Yesu anaingia.
Kwa jina la Yesu.
Sema leo.
Leo.
Moto yoyote katika maisha yangu, kwa business yangu, kwa ndoa yangu, kwa watoto wangu, kwa jamii yetu.
Moto yoyote Katika maisha yangu. Kwa business yangu. Kwa ndoa yangu. Kwa watoto wangu. Kwa jamii yetu.
Leo Yesu anaonekana.
Leo. Yesu anaonekana.
Yesu anatawala.
Yesu anatawala.
Yesu anatawala.
Yesu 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 Yesu
Yesu anatawala. Yesu anatawala. Yesu anatawala. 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 Huduma yetu anatawala. Maombi yetu anatawala. Anatawala.
Anatawala. Amen.
Anafanya nini?
Anatawala.
Anatawala.
Amen.
Nani anaamini?
Amen.
Nani anaamini?
Hallelujah.
Hiyo moto iliyokuwa inakuchoma kila wakati, Yesu anaingia kati.
Amen. Amen.
Kwa sababu yeye ni moto ulayo mioto.
Amen.
Amen.
We hautachomeka.
Amen.
Kilicho chako hakitachomeka.
Amen.
Kilicho chako hakichomeki.
Amen.
Amen.
Danieli 6. Sasa sikiliza Danieli 6. Amen.
Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki.
Wakatafuta sana. Ni kumaanisha vile uko pale wamekushinda kwa moto.
Amen.
Lakini wanakutafuta.
Amen.
Watu wanakuwinda.
Amen.
Wanatafuta sababu jina lako wachafu.
Amen. Amen.
Amen.
Wanatafuta sababu maombi yako waichafu.
Amen.
Amen.
Wanatafuta sababu wokovu yako waichafu.
Amen.
Amen.
Wanatafuta sababu kazi yako wachafu.
Amen.
Wanakuwinda tu. Wako wengine usiku wako, wachao wako.
Amen.
Wengine wanakuongelea chini chini.
Amen.
Wengine wewe unawasaidia.
Amen.
Lakini wanakuongelea.
Amen.
Wanakuongelea.
Amen.
Wanakutafuta tu madharau ili uharibike.
Amen.
Wako. Usifikirie kwamba unapokuja kuomba hapa watu wamekuacha.
Amen.
Hata wachao wamekosa amani.
Amen.
Wanakutafuta.
Amen.
Waganga wako hapa wanakutafuta. Ndio kwa maana wakikupata wanabeba mwili wako na kwa uzito.
Amen. Amen.
Leo hawatakuona kwa jina la Yesu. Inua mkono juu, sema leo.
Leo.
Wanaonitafuta hawataniona tena. Wanaonitafuta hawanione tena. Wanaonitafuta hata kwa ndoto hamutanipata.
Amen.
Wanakutafuta hata kwa ndoto.
Amen.
Wanakutafuta tu. Njia yote wanatafuta wakupate.
Amen.
Wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu wala alikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Kwa sababu njia yake ilikuwa hakukuwa mtu wa nyoka nyoka.
Amen.
Moyo wake ulikuwa safi.
Amen.
Kwa ajili kuwa mshindi wa chao wasikuone, usikuwe hivyo.
Amen.
Kwa sababu watakupata kwa makosa.
Amen.
Ndiye watatembea naye.
Amen.
Direct madhabahu inakupata.
Amen.
Laana inakupata.
Amen.
Lakini wewe utasimama imara.
Amen.
Utasimama kwa kweli.
Amen.
Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Amen.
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 Wanamtafutia sasa wapi?
Kwa Mungu wake.
Wamemtafuta njia yote, wamekosa. Wameingia sasa kwa huduma yako. Wameingia sasa kwa imani yako.
Amen.
Kitu kidogo ikikuja, jambo la kwanza wanaongea wokovu yako.
Amen.
Amen.
Sasa wewe umeokoka, wokovu yako iko wapi? Mimi ndio wa kwanza kuokoka. Si Petro alikataa na mama sikio?
Amen.
Eh? Si alikuwa na Yesu? Lakini wewe vile unavyotafutwa, wameingia sasa hivi tunavyoongea kwa Mungu wako.
Amen. Amen. Amen.
Mtu anachukua deni yako ukimudai, sasa wokovu iko wapi? Amen.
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 Sasa wokovu iko wapi? Sisi anaendaka kanisa, deni yangu inakuwa tena wokovu.
Amen.
Nadhani kuna mtu hapa.
Amen.
Uache kwa moyo wako.
Amen.
Amen.
Kwa sababu unatafutwa.
Amen.
Moyo wako ukiwa safi.
Amen.
Moyo wako kuwa mweupe.
Amen.
Moyo wako ukiwa safi.
Amen.
Usiwaweke kwa moyo.
Amen.
Kwa sababu wanakutafuta kwa njia yote.
Amen. Amen.
Lakini leo mrudie Mungu wako.
Amen.
Amen. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwani wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika.
Amen.
Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake.
Akaingia. Hapo uingia sasa, Yesu anasema muingie wapi? Kwa chumba. Na yeye Danieli akafanya nini? Hata sheria imeweka, hata watu wanaongea, usikome.
Amen.
Wewe ndio unajua uhusiano wako na Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Umeinuliwa cheo ni sawa, na hawa wote Mungu unatumika nao pamoja ni sawa.
Amen.
Amen.
Lakini baraka ni tofauti.
Amen.
Mwito ni tofauti.
Amen.
Amen.
Imani ni tofauti.
Amen.
Amen.
Daniel akaingia kwa chumba chake, akafunga malango, akafungua madirisha.
Amen.
Na alipofungua madirisha akaangalia wapi? Yerusalemu.
Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku akasali.
Anapiga magoti. Aya, mtu wa magoti, aya, familia magoti, ninakutabiria kwa jina la Yesu, mchawi yote anayoinuka magoti ya madhabahu haya, ipambana na yeye.
Amen.
Ipambana na yeye. Ipambana na yeye. Ipambana.
Amen.
Inua mkono juu, sema leo.
Leo.
Sema leo.
Leo.
Ninaama.
Ninaama.
Nimeingia.
Ninaingia.
Famii magoti.
Familia magoti.
Jamii magoti.
Jamii magoti.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Mimi ni familia magoti.
Mimi ni familia magoti.
Sitaitwa tena familia ya kwetu.
Sitaitwa tena familia
Mimi nimeingia.
ya kwetu. Mimi nimeingia.
Maisha yangu.
Maisha yangu.
Maisha yangu.
Maisha yangu.
Ni maombi.
Ni maombi.
Kabila yangu.
Kabila yangu.
Ni kabila ya magoti.
Kabila ya magoti.
Familia magoti.
Familia magoti. Amen.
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 Unapokuwa nyumbani, Usisahau kupiga magoti.
Amen.
Uombe.
Amen.
Amen.
Utakosesha wachawi amani.
Amen.
Utawakosesha amani.
Amen.
Utasababisha watu wengine watoka kazi.
Amen.
Wanaokufuata usiku na mchana watanyamaza.
Amen.
Wanaokufuata usiku na mchana watakosa nguvu.
Amen.
Tumia magoti.
Amen.
Usitumie tena kinywa chako.
Amen.
Usitumie tena hasira.
Amen.
Usitumie tena moyo.
Amen.
Usitumie tena nguvu.
Amen.
Tumia magoti.
Amen.
Daudi akatumia nguvu. Samson akatumia nguvu.
Amen.
Kwa ajili ya simba. Lakini kwa sababu Daudi hakuomba, Samson hakuomba, walitumia nguvu.
Amen.
Amen.
Lakini Daniel hakutumia nguvu.
Amen.
Alitumia magoti.
Amen.
Walipomtupa kwa simba, maombi yanafumba vinywa vyao.
Amen. Amen.
Aliyokulani, maombi ya leo yanafumba vinywa vyao.
Amen.
Amen.
Aliyotaja jina lako kwa ubaya, maombi ya leo yanafumba vinywa vyao.
Amen.
Kwa sababu Mungu anaenda kukuinua.
Amen.
Mungu anaenda kukubariki.
Amen. Amen.
Mungu anaenda kukubadilisha.
Amen.
Mungu anaenda kukuonekania.
Amen.
Mungu anaenda kukugusa.
Amen. Amen.
Wanyamazishe.
Amen.
Walisema kwako kunaisha. Hapana. Maombi yako ya leo unaanza tena upya.
Amen.
Unaanza tena maisha.
Amen.
Walisema ameanguka business yake, ninakuambia vimeinuliwa.
Amen.
Amen.
Vimeinuliwa.
Amen.
Waliosema kazi yake imeisha, ninasema umepewa kibali.
Amen.
Unakubalika.
Amen.
Malango inafunguliwa.
Amen.
Malango inafunguliwa.
Amen.
Wengine wanalia, wewe unafurahia.
Amen.
Wengine wanalia, wewe unacheka.
Amen.
Kwa sababu ya maombi.
Amen. Akapiga magoti mara tatu kila siku akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo.
Hapo kazi. Yesu anasema mnapoomba muombe hivi: Baba wetu aliye mbinguni. Ni kumwabudu, kumshukuru. Daniel akaanza kumshukuru Mungu. Hata sheria imeweka, hata laana iko, hata madhabahu iko, hata nimeshaingia, lakini Mungu ubaki kuitwa Mungu.
Amen. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusii mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku.
Simama kwa miguu yako. Ninataka tufanye hii maombi kwa fupi tu sasa hivi. Acha nikwambie, hata kama kuna magonjwa ambayo yamesha kuingilia kabisa, siku ya leo hiyo magonjwa haina na nguvu.
Amen.
Hata ni ukimwi, hiyo magonjwa haina na nguvu.
Amen.
Hata ni pressure, hiyo magonjwa haina na nguvu.
Amen.
Hata ni kansa, hiyo magonjwa haina na nguvu.
Amen.
Amen.
Usiogope, Mungu anakubali ujipate muhiyo hali
Amen.
Amen.
ili watambue nguvu za maombi.
Amen.
Amen.
Hali yote ya maisha umejipata sasa hivi, umeona kwamba imeniwakia.
Amen.
Acha nikwambie, Mungu alikubali ujipata kwa hiyo hali.
Amen. Amen.
Lakini Mungu ninokubiri hata kuacha kamwe.
Amen.
Hata kuacha kamwe.
Amen.
Hata kuacha kamwe.
Amen.
Injapo mimi alinitoa, na wewe pia anakutoa.
Amen.
Na wewe pia anakutoa.
Amen.
Na wewe pia anakutoa.
Amen.
Sema leo.
Leo.
Sema leo.
Leo.
Sema leo.
Leo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hali yote ya maisha niliyojipata, aibu yote ya maisha niliyojipata, machungu yote ya maisha niliyojipata, leo ninatoka, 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 na watoto wangu, ninatoka, na kazi yangu, ninatoka, na maisha yangu, ninatoka, na ndoa yangu, ninatoka, na mume wangu, ninatoka, na mke wangu, ninatoka, na jamii yangu, ninatoka, na huduma yangu, ninatoka, na afya yangu, ninatoka, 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 ninatoka,
Hali yote ya maisha niliyojipata, aibu yote ya maisha niliyojipata, machungu yote ya maisha niliyojipata, leo ninatoka, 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 ninatoka,
Inatoka.
Fire!
Umetoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Umetoka kwa jina la Yesu. Vilivyo ni kufuata hautaviona tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndoto mbaya hautaiona tena kwa jina la Yesu. Maumivu kwa mwili inahama kwa jina la Yesu. Maumivu ya moyo ninaikataa. Ninaikataa.
Kwa jina la Yesu.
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 Vifungo vya pesa ninakataa.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Ninakataa.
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 Kwa jina la Yesu.
Kataa.
Kwa jina la Yesu.
Kataa.
Ninakataa. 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 Ninakataa.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Uzito wote wa maombi kwa uwezo na mamlaka nimepewa inakuachilia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Uzito wote wa maombi inakuachilia kwa jina la Yesu. Nikuachilie, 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 nikuachilie. Holy Ghost.
Fire.
Roho yote ya mauti
Kwa jina la Yesu.
inokupangia
Kwa jina la Yesu.
wanaoandama maisha yao ya kwamba ni kufa mapema, mipango yao, mawazo yao haitatawala tena, haitatawala tena.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Iwarejee, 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 iwarejee
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Roho yote ya mauti
Yes.
Kwa jina la Yesu.
kwa familia yetu ninakataa, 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 ninakataa,
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nakataa. Mauti yote. Nakataa. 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 Nakataa.
Holy Ghost.
Hey.
Holy Ghost.
Fire.
Asante Jehova.
Ninataka tufanye tendo ya kiroho. Unapoifanya uifanye na imani.
Kwa jina la Yesu.
Daniel alipoweka kwa shimo, si yeye alitoka.
Amen.
Lakini waliomtupa ndio walioamua kumtoa.
Amen. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kilicho chako hawatameza.
Amen.
Sasa fanya na imani ya kwamba unashikilia
Amen.
Amen.
kilicho chako.
Amen.
Unasema ninatoka.
Amen.
We unajua kile unaomba.
Amen.
Kama ni ndoa unasema ninatoka na ndoa yangu.
Amen.
Kama ni kazi unasema ninatoka na kazi.
Amen.
Kama ni huduma unasema ninatoka na huduma.
Amen.
Kama ni watoto unasema ninatoka na watoto.
Amen.
Kama ni kazi unasema ninatoka.
Amen.
Kama ni business unasema ninatoka.
Amen.
Kama ni afya unasema ninatoka.
Amen.
Ninaomba connection.
Amen.
Maombi ya imani yanaomba connection ya roho, mawazo na moyo wako.
Amen. Amen. Amen.
Uamini maombi haya.
Amen.
Sema ninatoka.
Ninatoka.
Sema ninatoka.
Ninatoka.
Na ninataka ufanye alama. Usisimama pamoja.
Amen.
Sema ninatoka.
Ninatoka.
Mimi ninaposema vile ninavyotaja, na wewe pia unataja vile ambavyo wewe unayotaja.
Amen.
Amen.
Sema ninatoka.
Ninatoka.
Na kazi yangu ninatoka.
Na kazi yangu.
Na watoto wangu ninatoka.
Ninatoka.
Na huduma yangu ninatoka.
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 Afya yangu ninatoka.
Ninatoka.
Maisha yangu ninatoka.
Kazi yangu ninatoka.
Ninatoka.
Huduma yangu ninatoka.
Ninatoka. Kazi yangu ninatoka.
Business yangu ninatoka.
Ninatoka.
Popote ninatoka.
Ninatoka nayo. Ninatoka nayo.
Ninatoka.
Ninatoka nayo.
Ninatoka.
Ninatoka nayo.
Ninatoka.
Ninatoka nayo.
Ninatoka.
Nguvu za maombi.
Ninatoka. Kilicho changu ninatoka.
Ninatoka nayo. Ninatoka nayo. Ninatoka.
Ninatoka Popote waliponifunga ninatoka.
Na maombi yangu. Ninatoka. Ninatoka. Ninatoka.
Ninatoka.
Ninatoka.
Ninatoka.
Ninatoka.
Ninatoka.
Ninatoka.
Toka na.
Ninatoka.
Toka na.
Ninatoka nayo.
Toka na.
Ninatoka nayo.
Amini.
Ninatoka nayo.
Unatoka.
Ninatoka nayo.
Amini.
Ninatoka nayo.
Unatoka.
Afya yangu ninatoka nayo. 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 Ninatoka. Ninatoka kwa jina la Yesu.
Holy Ghost.
Fire.
Holy Ghost.
Fire.
Anza kumshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu.
Asante
Asante Jehova, asante Mungu mkuu.
Umenitoa kwa vifungo.
Ninashukuru jina lako usiku wa leo kwa wema wako na nguvu zako, kwa sababu umetufunza Yesu Kristo maombi, chochote ambacho kilicho chetu siku ya leo tumechoka naye, tumechoka naye, tumechoka naye, maisha yetu tumechoka naye, imani yetu tumechoka naye, huduma yetu tumechoka naye, maombi yetu tumechoka naye, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Jehova.
Nimetoka kwa jina la Yesu.
Asante Mungu mkuu. Asante Roho Mtakatifu.
Asante Yesu Kristo.
Ninakushukuru kwa kazi nzuri umetenda siku ya leo.
Yesu, asante Bwana. Asante jemedari.
Umejibu, umeponya,
Yesu. Yesu.
umegusa mioyo ya watu, umefungua maisha ya watu.
Yesu. Ndio Bwana.
Wasamee madhambi zao,
Yesu tusamehe.
Amen.
uwatakase na damu yako, wakubali tena.
Bwana ututakase. Yesu, achilia kibali.
Achilia nguvu za Roho Mtakatifu
Bwana tunahitaji nguvu zako.
Achilia Yesu.
wanapokuomba, wanapokuita,
Yesu,
Jehova.
wasikie.
Bwana.
Sikia Yesu.
Vizuizi vyote vya maombi
Yesu.
Yesu.
uondolee,
Jina la Yesu.
Ondoa Yesu.
vikwazo vyote
Yesu.
Jehova.
vilivyokuwa kwa mioyo.
Jehova.
Bwana, safisha mioyo yao,
Bwana utusafishe.
Safisha
safisha akili zao, wajaze na neema, wajaze na nguvu, uvumilivu, utiifu
Utusafishe. Jehova utujaze. Utujaze Yesu.
Yesu.
wa neno lako.
Ndio Bwana.
Ninakushukuru Jehova kwa sababu wewe ni mwema.
Asante Baba.
Ndio Bwana.
Kile tumepokea ukilinde,
Yesu.
Yes.
ukikinge kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio Yesu.
Amen. Pigia Yesu shangwe na vigeregere kwa utukufu wake. Shangilia Yesu, makofi mazuri. Pigia Yesu vigeregere. Shangilia Yesu vigeregere, makofi mazuri kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako, shika sadaka yako, shika sadaka yako, kuja mtolee Jehova.